Mwana Fuse inakuwaje? It's your Techie DJ Smart 255 na tunaendelea na segment yetu ya X-Files. So kwenye Fuse tumeongeza playlist nyingine ambayo itakuwa ni X-Files. Tunaongelea vitu kama hivi hapa. So just in case ndio mara kwanza unaanza kusikiliza, naomba nikwambie kitu kimoja. Huwezi ukaelewa topic ninazoziongelea na mada ninazoziongelea kama hujaangalia zilizopita. Currently tuko kwenye part 2. So ukiingia kwenye part 2 kuna a lot of things that hazito make sense. Ili uelewe na kushauri, ingia kwenye part 1, na mada zote ambazo wanaongelea huwa ziko interconnected. So just in case unataka kuelewa vizuri zaidi, naenda kwenye baadhi ya mada, huwa natupia baadhi ya details hapa na pale. So just in case unataka kuelewa into the fullest what I'm talking about, vitu ambavyo naviongelea, make sure unaingia kwenye Fuse Technology, unaingia SNS, unabonyeza icon ya SNS, unaingia kwenye playlist, unabonyeza playlist, unaingia kwenye Fuse. Fuse utakuta zipo kadhaa. Fuse X-Files ndo tunaongelea mada za hizi hapa. Kuna Fuse Military Tech ambayo tunaongelea mambo ya Ukraine na vita kama hivyo. Kuna Fuse Technology 101 ambayo tunaongelea technology. Kuna Fuse Reacts, kuna Fuse Masterclass. So vitu vyote au mada zote za DJ Smart zinapatikana kwenye Fuse, zinapatikana kwenye mwamvuli wa Fuse. So tunaingia kwenye part 2, lakini kama hujaangalia part 1 huwezi kuelewa ninachokiongelea kwenye part 2. So make sure unaanzia part 1 then unaingia kwenye part 2. Let's get into it. Wewe ukienda supermarket kununua vitu unakuta kuna brand tofauti tofauti, unakuta sabuni aina tofauti, shampoo aina tofauti tofauti, chakula aina tofauti tofauti. Alafu unajiuliza, dah, nichukue hii au nichukue hii, huyu ni mpinzani wa huyu, huyu ni mpinzani wa huyu. Utakuwa surprised kwamba haya makampuni yote, utashangaa kwamba hizi brand zote wanaozimiliki mwisho wa siku ni watu watatu au wanne. Naomba tupitie hii. Magari yote unayofahamu wewe yanamilikiwa na makampuni 14 ambayo yanamiliki brandi 44. Naomba nitaje baadhi ya brand ambazo tunazifahamu. Nissan inamiliki Infiniti, Datsun na Nissan. Honda inamiliki Acura and Honda. Volkswagen, moja ya kampuni kubwa kabisa, inamiliki Lamborghini, inaimiliki Volkswagen, inamiliki Porsche, inamiliki Bentley, inamiliki Bugatti, inamiliki Skoda, inamiliki Seat, inamiliki Audi. Hyundai inamiliki Kia and Hyundai. GM inamiliki Buick, Baojun, GMC, Opel, Cadillac, Vauxhall, Holden, Chevrolet, Toyota, Lexus na Daihatsu. Hivi mnakumbuka paso za mwanzo zilizokuwa zitakuja zilikuwa zina jina la Daihatsu? Kama kuna wanafunzi ambao wana deal na magari, mtakumbuka kwamba paso za mwanzo kabisa zilikuwa zinakuja zina nembo ya Daihatsu. Sasa tuingie kwenye ya pili, chakula. Kwa hizi ni kampuni ambazo zinamiliki kampuni zingine. Unilever, naomba pitia wewe, angalia makampuni ambayo yanamilikiwa na Unilever. Wewe unaweza ukaziona ni brandi tofauti tofauti, kumbe zote ziko chini ya kampuni moja kubwa. Kuna X, kuna Rexona, kuna No, kuna Comfort, kuna Pond's, kuna X, kuna Omo, kuna Lipton, kuna Vaseline, kuna Slimfast. Hizo ni baadhi tu, lakini kwa muda wako unaweza ukazipitia. PepsiCo, kampuni ya Pepsi inamiliki Pepsi, Lay's, Mountain Dew. Angalia na hizi brandi zingine zote ambazo zinamilikiwa na Pepsi. Coca-Cola inamiliki Dasani, Coca-Cola of course, Sprite na nani hizi zingine ambazo tunazijua, utaangalia mwenyewe kwa muda wako. Hapa kuna brand ambazo unaweza ukazikuta kwenye soko ukadhani kwamba ni wapinzani, kumbe zote zinamilikiwa na kampuni moja. Procter and Gamble, angalia hapa ni vitu gani ambavyo vinamilikiwa na Procter and Gamble na ngapi kati ya hivi ambazo tunavikuta kwenye masupermarket yetu, maduka yetu, na ngapi ambazo tunazitumia. Crafts, angalia kitu gani ambacho unapenda. Najua wengi sana mnapenda Oreo. Angalia hapa, hizi zote Dunkin' Donuts zinamilikiwa na kampuni moja. Restaurants pia, Darden Restaurants zinamiliki hizi brandi zote. Swali linakuja hivi, umeona ilivyo ni rahisi kufikia malengo yao kwa sababu haya mabrandi yote yanamilikiwa na macorporations chache ambazo ndio inamiliki brand zote. Kwa hiyo unakuta let's say kuna brand inamiliki machocolate yote na mautamutamu yote. Kwa hiyo wakiwa na ajenda yao na kuna jambo wanataka kuifikisha au kuna kitu wanataka kuweka kwenye hizo brand, ni rahisi kwa sababu wanamiliki zote. Sasa kwenye media, unajua unaweza ukafikiria kwamba kampuni fulani inapambana na kampuni fulani au kampuni fulani inapambana na kampuni fulani. Nikikwambia asilimia kubwa ya hizi media zote tunazoziona zinamilikiwa na kampuni sita tu. Kwa mfano nikuulize, BET si mnaifahamu? Universal mnaifahamu? Wapenzi wa movie, MTV mnaifahamu? Nickelodeon ya watoto mnaifahamu? Zote zinamilikiwa na Viacom. Disney inamiliki Hulu, ESPN, Marvel, Walt Disney, ABC na zinginezo nyingi. Comcast ina NBC, ina Universal, USA na makampuni mengine. Time Warner ina CNN, ina TNT, ina Cartoon Network.
Udogoni kwangu nilikuwa naangalia sana Cartoon Network na makampuni mengine. News Corp, Fox, National Geographic, Hulu na makampuni mengine. Sony inamiliki hizo. Kwa hiyo hizi kampuni, let's say ukiangalia hapa Comcast inamiliki hizo, Walt Disney inamiliki hizo, Time Warner inamiliki hizo, CBS inamiliki hizo, Viacom inamiliki hizo, News Corp inamiliki hizo. Na huu utaratibu huwa ni endelevu. Inapotokea kampuni mpya ambayo inafanya vizuri, ina ushawishi mkubwa, huenda ikawa ni tishio kwao, wanachofanya ni mambo mawili. Asilimia kubwa huwa wanainunua au wanaiua. Mfano nitakutolea, YouTube ilinunuliwa na Google, Android ilinunuliwa na Google, Microsoft ilinunua Nokia, Microsoft ilinunua mpinzani wa Yahoo MSN, Microsoft ilinunua Skype, Facebook ilinunua Instagram. Instagram ilikuwa ni mshawishi, Instagram ilikuwa ni tishio kubwa kwa Facebook, ikainunua. Facebook ilinunua WhatsApp. Na huu mlolongo ni mrefu, makampuni mengi unasikia kampuni fulani imenunua kampuni fulani, kampuni fulani imeingia imenunua kampuni fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta makampuni yote ambayo yana ushawishi na yanafanya vizuri yako chini ya makampuni machache. Na inapotokea kampuni imegoma kununuliwa na ni tishio, wanaifunga au wanaipiga vita, kama inavyotokea TikTok. TikTok sasa hivi wameipiga marufuku kwa madai kwamba inafanya, kwa madai ya privacy kwamba inachunguza watumiaji wake, which is bullshit, kwa sababu Facebook inafanya hivyo, Instagram inafanya hivyo, WhatsApp inafanya hivyo, na makampuni mengi sana yanafanya hivyo hivyo. Ila tofauti ni kwamba haya mengine yako chini ya matakwa yao na control yao, lakini TikTok haiko chini ya matakwa yao na control yao. Ndo kama unavyokumbuka kipindi fulani Trump alisema kwamba TikTok inabidi kama haitaki kufungiwa iuzwe kwa kampuni ya Marekani. Umeelewa? Can you join the dots? So huu ndo utaratibu ambao uliopo. Kuna kitu gani ambacho umejifunza au hizi zina umuhimu gani? Ni kwamba hawa wanamiliki hivi vitu vyote na hawa ndo wenye kuendesha ajenda hizi. So wakitaka jambo lao liwe, wakitaka kuweka sumu kwenye kitu fulani, wanaweza kuweka kwenye product zao zote kwa sababu zinamilikiwa na sehemu moja. Na nikisema sumu, sijataja brand yote, lakini ninachokuelewesha kwamba hapo mbele tutapitia kwenye ushuhuda baadhi ya makampuni ambayo yenyewe yamekiri bidhaa zao zina sumu, watu waache kutumia. Tutazipitia. Sikiliza hii. Hungry people will do anything for food. Mtu mwenye njaa atafanya chochote kwa ajili ya chakula, which means that those who have control over food can use it as a leverage. Mtu mwenye kucontrol chakula anaweza kucontrol chochote anachokitaka. Jinsi ambayo Marekani inapunguza idadi ya watu kutumia kemikali, na wanatumia vyenzo gani au watu gani ambao wanatumika? United States Department of Defense, United States Department of Agriculture, Central CIA, United States USAID, the Joint Chief of Staff. Hii USAID, kama mulifuatilia ripoti iliyotoka juzi Mwakyembe katika agency ambazo zilikuwa zinatumika kupromote ushoga, mojawapo ni USAID kama mmefuatilia. Na mbinu wanazotumia ni zipi? Depleted uranium bombs, wanatumia bombs za depleted uranium ambazo zina madhara makubwa sana. Genetically modified foods, GMO, chemical additives in food, kuweka kemikali kwenye vyakula, poison in vaccines, sumu kwenye chanjo, famines, kame, AIDS, ukimwi, chemtrails, kutumia kemikali, illegal wars na vita potofu. Mwaka 2009 tuliongelea kwamba President Obama alimteua John P. Holdren ambaye ni mmoja wa watu waliotunga jinsi ya kupunguza watu duniani na mbinu ambazo anazitumia. The population policies are being carried out through chemistry of death, chemicals in water including sodium and fluoride, kutumia sodium and fluoride katika maji, sodium fluoride in cosmetics, kutumia sodium fluoride kwenye vipodozi, aspartame, a toxic chemical additive in food that is considered carcinogenic, meaning it can and it will and is producing cancers, poison seeds. Nendeni mkasome makala kama haya. Depopulation has been United States policy for centuries. Kwa karne Marekani imekuwa na sera ya kupunguza watu duniani. Nendeni mkasome makala kama hayo. Kwa hiyo wana Fuse, ninachoweza kuacha nacho hapo utafakari ni kwamba kuna vita vya kupunguza idadi ya watu duniani na wanatumia mbinu tofauti tofauti. Wanatumia chanjo, wanatumia madawa, wanatumia chakula, wanatumia misaada, wanatumia disclaimer. Na naomba nieleweke kitu kimoja. Mimi simjaji mtu, wala sina ruksa ya kumjaji mtu, wala Mungu hajaniumba kwa ajili ya kumjaji mtu. Kila mtu Mungu amempa hiari yake ya kuchagua anachokitaka. Kwa hiyo hiyo ni totally up to someone. Hivi ni vitu ambavyo mtu ana uhuru wa kufanya anachokitaka as an individual. Issue yangu ni moja, inapolazimishwa juu ya watu
Tatizo la kuletwa, tumeletewa, tukafundishwa kuwa ndio ustaarabu, ndio haki zetu, mtu ana uhuru wa kutumia mwili wake. Msianze na watoto, fanyaneni wakubwa kwa wakubwa mnaojua hizo haki zenu. Msiwadanganye watoto wetu. Mbona huendi kwa jidume lenzio lenye misuli kama wewe? Huendi huko, unadanganya watoto wetu. Acheni hizo, wacheni mambo hayo, msituharibie watoto wetu. Taifa hili linataka nguvu kazi ya kuja kuendeleza maendeleo huko mbele. Sasa watoto wote tukiwalegeza, nani atakuja kufanya hiyo kazi? Wanawake peke yetu? Haiwezekani.
Na ni hiari ya mtu kusupport na vile vile ni hiari ya mtu kutokusupport. At the end of the day, kila mtu ataenda kumalizana na Mungu wake according kwa matendo yake. Hata hii issue ya ushoga ni moja ya mbinu ya kupunguza watu duniani. Ukiwa na wanaume mashoga ambao hawana interest na wanawake, moja kwa moja reproduction inapungua. Ukishakuwa na wanawake ambao ni wasagaji ambao hawana interest na wanaume, tayari reproduction imeshapungua. Hata hii unajua hii issue ya haki usawa kwa wote, na naomba munielewe vizuri. Wanawake wana haki zao na wanatakiwa wapewe haki zao, ila imetumika kama silaha kumfanya mwanamke kwanza aone hahitaji mwanamume, kwamba na wao wanaweza wakafanya kazi. Cha kwanza ni kumtoa mwanamke nyumbani, asikae nyumbani, asilee mtoto wake. Kwa hiyo na yeye aende akafanye kazi, ambacho sisemi ni kitu kibaya kabisa, ila kuna ajenda nyingine ndani yake. Cha pili ni kumfanya mwanamke apate kipato kikubwa kushinda wanaume, na ndo hali halisi. Na mwanamke kwa nature, jinsi alivyoumbwa, akishakuwa na uwezo wa kujitegemea, na wengi utasikia Miss Independent, najilipia nyumba mwenyewe, najilipia kodi mwenyewe, nanunua simu yangu mwenyewe, na chakula changu mwenyewe, na gari yangu mwenyewe, mwanaume wa nini? Wanawake wakishakuwa na uwezo huwa wanasema mwanaume wa nini? Lakini mwanaume huwa akiwa na uwezo huwa anafikiria familia yangu kwanza. Kwa hiyo mwanamke moja kwa moja akishatengenezewa mazingira ya kujitegemea ataona hahitaji mwanamume. Kwa hiyo moja kwa moja gap ya kuzaa na kujenga familia imebomoka. So hata kama mtu na mwanaume, mwanamke na mwanaume wameoana, wana familia, alafu wote wanafanya kazi, ina maana watoto wanakaa nyumbani, hawana mtu wa kuwalea. Matokeo yake wanaenda wapi? Wanaenda daycare. Daycare tumeona juzi serikali imezuia vitabu ambavyo tangia vya mtoto wako darasa la kwanza, la pili, cha tatu anafundishwa ushoga, anafundishwa usagaji. Kwa hiyo wanaanza kuibomoa familia tangia udogoni. Mtoto aone ni sawa kuwa shoga, mtoto aone sawa kuwa msagaji. Umeelewa? Kwa hiyo wameshamtoa mama nyumbani, wamemweka kule, mtoto amebaki mwenyewe. Mtoto tena wanamchukua wanampeleka kwenye kindergarten, alafu anafundishwa hivi tangia udogoni. Na hapo kumbuka, mtoto akashapigwa chanjo ambazo sio zote, lakini asilimia kubwa zinaondoa uwezo wake wa kuzaa na zinamwekea kwamba atakuja kujikuta na magonjwa ajabu ajabu. As usual, wanapenda kuja na ushahidi. Ex Pfizer VP Don. Mnakumbuka kwamba kulikuwa kuna chanjo aina tofauti tofauti. Moja wapo ilikuwa ambayo ilikuwa ni maarufu sana ilikuwa ni Pfizer. Sasa huyu ni ex Pfizer VP, Vice President, anaitwa Yi Don, a depopulation agenda, agenda ya kupunguza idadi ya watu duniani. Kwa hiyo haya sio maneno ya DJ Sma, ni maneno ya Yi Don. Anasema kwamba moja ya athari za chanjo za mojawapo, sio maneno ya DJ Sma, na sisemi kwamba ni ukweli au sio ukweli, na nukuu tu maneno yake. Kumbuka huyu sio mtu wa mtaani, huyu ni mtaalamu wa vaccines, chanjo. Alikuwa ni vice president, makamu wa rais wa Pfizer, anaifahamu vizuri chanjo hiyo. Kwa hiyo anaongea yeye kutokana na utaalamu wake. Ni kweli sio kweli, Allahu aalam. Kwa hiyo ameongelea kwamba chanjo ile, moja ya vitu ambavyo vinasababisha ni kuondoa uwezo wa kuzalisha au kuzaa na madhara mengine. Kwa hiyo akili kumkichwa, mwanafuse, maamuzi yako juu yako. Hivi hatujiulizi kwa nini kila kukicha siku hizi kuna magonjwa ya ajabu, makansa ya ajabu, mpaka kansa za nywele, mpaka kansa za makucha, mpaka kansa za ngozi? Kwa huu ni mkakati ambao umepangwa vizuri, ukiangalia unaenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Mfano, na naomba ndugu zetu, mimi leo sijataka kuisoma hii upande wa Kristo kwa sababu nataka ndugu zetu wa Kristo wa comment kwenye section, ila kwa Uislamu Mtume sawa sawa anasema hivi: takatharu, zalianeni kwa wingi, tataba alaihim al-umam yaumul qiyama, ili umma wangu uzidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo hayo, na Mwenyezi Mungu anasema la tahsha min dhiqi riziki, usiogope uhaba wa riziki.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala taqtulu auladukum khashyatan imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyakum inna qatlukum kana khitaan kabira. Wala taqtulu auladukum, wala msiue watoto wenu, khashyatan imlakin, mkihofia riziki. Nahnu naruzukukum, sisi ndo tunaokuruzukuni. Yani anamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu ndo anayekuruzukuni. Wa iyyakum, na watoto wenu na vizazi vyenu. Inna qatlukum kana khitaan kabira, hakika kuua watoto wenu ni kosa kubwa. Kwani mababu zetu na mababu zetu na mababu zetu, sio kwa unakuta babu ana watoto 10, 20, 15, 8, 9, na wote walikuwa wanakula na wote walikuwa wanaishi. Riziki si inatoka kwa Mungu, lakini tunafundishwa kuhofia kwamba ukiwa na watoto unatakiwa kuwalea, unatakiwa nini, na ndio maana wamefanya makusudi mfumo wa elimu kuwa ni expensive. Sasa hivi kumpa mwanao elimu sahihi imekuwa na expensive, ili kumvunjisha moyo mtu kuwa na watoto wengi. Umeona? Kwa hiyo ndugu zanguni, na naamini hata kwenye ndugu zetu wa Kristo wana mafundisho kama haya kwamba Mungu ndo mtoa riziki, lakini haimaanishi ukae nyumbani. Hapana, unatakiwa ukaitafute riziki, lakini Mungu ndo anaitoa riziki. So ndugu zanguni, kuna vita vikubwa sana ambavyo vinakuja, viko kwenye vyakula na vitu kama. Pitie baadhi ya clips za watu ambao ni wajuzi, wana elimu au wako kwenye position fulani za undani wa kuelewa hivi vitu.
Makes African and third world debt different from the American debt. Number one, America is never going to pay us debt.
Anasema jinsi ya kutofautisha deni la Afrika na la Marekani.
It doesn't have to. Its debts are in its own currency. We can simply print it.
Anasema deni la Marekani ni tofauti na nchi za Afrika kwa sababu deni la Marekani liko kwenye hela yake binafsi ambayo ni dola. Kwa hiyo Marekani anaweza akaiprint tu hela yake, hana complication yoyote, hahitaji kuitafuta.
The African debt is not in its currency. The African debt is in U.S. dollars.
Deni la Kiafrika haliko kwenye sarafu yake binafsi. Deni la Kiafrika liko kwenye US dollars.
Africa has to earn the
Afrika inatakiwa kuichuma dola ya Kimarekani,
U.S. dollars. The only way it can earn the U.S. dollars
na njia pekee ambayo inaweza ikapata au ikachuma dola za Kimarekani, sikiliza kwa makini.
is not to be assassinated for growing its own food
Cha kwanza ni kutokuuawa kwa kukuza chakula chake wenyewe, kwa kulima chakula chake wenyewe,
and becoming independent, doing something that the United States does not like. The
and being independent, na kuwa ni nchi zenye kujitegemea. Afrika hazitakiwi zijitegemee, ni kitu ambacho Marekani haitaki.
principle underlying the foundation of the World Bank, the International Bank for IBRD, the World Bank, is that no country should grow its own food.
Anasema misingi ya IMF, World Bank na haya mashirika mengine ni kwamba hakuna nchi yoyote inatakiwa iweze kulima chakula chake wenyewe ili isiwe tegemezi.
Africa and the third world should only grow export crops.
Afrika na nchi za tatu duniani wanatakiwa kulima tu chakula pekee au mazao pekee ambao wanatakiwa kulima ni export crop, ni vyakula au mazao ambao watauza nje ya nchi, sio ambayo yanawasaidia wao. Kwenye part 3 nitaongelea specifically elimu na afya, ambayo kwenye afya itajumuisha swala la uzalishaji wa chakula, lakini hapa kuna umuhimu nigusie kidogo kwa sababu tuko kwenye topic hii. Jarida la The Citizen lina report "Food imports bad for the economy, says UN." Umoja wa Mataifa unasema uagizaji wa chakula kutoka nje ni mbaya kwa bara la Afrika. Hapa kuna topic moja ambayo ameiongea hii hapa. Sasa kuepusha kuisoma na kuitafsiri, naomba niende moja kwa moja kwenye Kiswahili. The President of UN International Fund for Agriculture Development, Rais wa mfuko wa Umoja wa Mataifa wa kuendeleza kilimo, anasema hivi: Afrika wanatumia zaidi ya bilioni $35 kwa mwaka kwa ajili ya kuagiza chakula nje, hela ambayo ingeweza kutumika kwenye agriculture, kwenye kilimo. Yani hiyo bilioni 35 ambayo tunatumia kuagiza chakula nje, lau tungeweza kuwekeza kwenye vilimo, tungeweza kuzalisha wenyewe. Anasema hivi, ingezalisha kwanza kazi za kwenye kilimo. Anasema while Africa has quarter of the world's arable land, tuna robo ya ardhi ya dunia nzima ambayo inafaa na ina rutuba kwa ajili ya kilimo. Pamoja na haya, tunazalisha 10% tu ya mazao duniani. African leaders are failing their people. Anasema viongozi wa Afrika wanawaangusha watu wao kwa sababu ya udhaifu wao kwenye investment, katika kuwekeza katika kilimo.
Yaani akisema hivi namkumbuka JK alivyosemaga kilimo kwanza, na ndo ilikuwa sera zake. Anyway, na kukosa mfumo na sera kwa ajili ya kilimo na kuzalisha wenyewe. Kwa hiyo hii ni kwa ufupi, lakini next nitakuja kuingia. Kwa hiyo hapa inatuonesha picha kwamba ni kiasi gani ambacho Afrika wanazalisha, wanaagiza chakula nje, na kwamba Afrika tuna robo ya ardhi dunia nzima ambayo inafaa na ina rutuba kwa ajili ya kuzalisha, na kwamba tuna pamoja na kuwa na hiyo tunazalisha asilimia 10, yani hata ifiki 10% ya chakula cha duniani tulikuwa tunaweza kuzalisha zaidi, na kwamba wa viongozi wa Kiafrika kutokana na udhaifu wao na sera zao dhaifu wanaangusha raia wao. Na kwa kweli sasa hivi ukiangalia ndimu tunaagiza, vitunguu tunaagiza, samaki tunaagiza, na ukiangalia na hivyo ni baadhi ya vitu vichache. Naomba Mwana Fuse kwenye comment section uandike vitu vingine ambavyo Waafrika tunaagiza nje na wakati tuna uwezo wa kuvilima sisi wenyewe.
And this is Africa, a continent of 54 sovereign states.
Na hii ni Afrika, bara la nchi 54, ina uchumi 17% wa dunia. Tunazalisha 9.6% ya mafuta duniani, 90% ya platinum supply duniani, 90% ya cobalt duniani zinatoka Afrika, nusu ya dhahabu duniani inatoka Afrika, robo mbili za manganese zinatoka Afrika, 35% ya uranium inatoka Afrika duniani, coltan 75% inatoka Afrika.
This is what makes Africa so attractive.
Hii ndo sababu kwa nini Afrika, nchi za nje haziishi kuja Afrika. Marekani, Ulaya, China, Urusi. Hii ni kitu ambacho nimekuwa nakiongelea zaidi ya miaka 3 ilipoanza tu hii. Nilifanya research na nilitoaga clip ambayo kwa bahati mbaya wakati huo nilimrushia ile clip hakuiposti, kwa sababu by then ilikuwa ni information nilizokuwa natoa zilikuwa bado ni information mpya. Lakini kwa ufupi ni kwamba nilisema COVID sio bahati mbaya, sio mlipuko wa ugonjwa ambao umetokea tu umezuka out of nowhere. Ni kitu ambacho kilikuwa kimeplaniwa na kimeplaniwa na muda mwafaka wa kutokea, na imeplaniwa kwamba lengo lake, end goal, iwe ni kitu gani. Sasa huyu ni Dr. Fauci. Dr. Fauci ndo head of CDC, Center for Disease Control wa Marekani. Sasa naweza nikakwambia tu kwa ufupi kabisa, na research ziko wazi, na mtu ambaye unataka kwenda, una uwezo wa kufanya research, kafanya research. Corona ni ugonjwa ambao umetengenezwa na una versions tofauti tofauti, yani zimetengenezwa versions tofauti tofauti. Ulianza kutengenezwa Marekani, lakini kutokana na masharti yao ya nchi zao na katiba yao hairuhusu kufanya research ya viambatanishi hatari kama vile, kwa hiyo ikabidi vitoke pale, wakahamia China. Research ikaendelea kufanyika China, ilikuwa funded by serikali ya Marekani, na zingine zilienda kuwa research zilienda kufanyika Ukraine. Kuna biological labs ambazo zilikutwa kule. That's not the point for today. Sasa huyu ni CDC. Mwisho wa siku utaamua mwenyewe uamini usiamini, mimi nakupa facts and it's up to you, Mwana Fuse. Sasa naomba nikuachie zoezi, nenda kaangalie hii article kwenye BBC ambayo ilikuwa ni tarehe 2 August mwaka 2021. Was the US money used to fund risky research in China? Je, hela za Marekani zilihusika kwa ajili ya research za hatari China? Unaweza ukapita pita we ukaja hapa. Hii mwaka 2014. EcoHealth received 3.7 million from NIH, 600K for which was given to Wuhan. Mnakumbuka Wuhan? Wuhan sio ndio inasemekana ndo kirusi kilipotokea. Anyway, alafu mwaka 2019 inasema kwamba hiyo project iliendelezwa tena kwa ajili ya miaka 5 mingine. Kwa hiyo kutoka mwaka 2019 April mwaka 2020. Na hii ni kwa ufupi tu, lakini ukiingia ukifanya research, mtafute Dr. Rashid A. Buttar na wengine, utakuta in details. Na hii ni ya mwaka 2021. Sasa hivi kuna revelation nyingi ambazo zimetoka. So ninachokuambia kwamba haikuwa bahati mbaya, ni kitu ambacho kilikuwa planned na it was funded by the US government. Huyu ni mtu ambaye watu wengi sana hamumfahamu, lakini ni mtu ambaye mimi nimeanza kumfuatilia tangia mwanzo inaanza COVID. Ukiingia kwenye site nyingi sana, kama kawaida yao, wamemlebo kama ni mtu ni mwongo, sio mkweli na vitu kama hivyo, lakini ni mtu ambaye ni mtaalamu, yani sio alikuwa ni specialist. Mimi nimemfuatilia kwa muda mrefu. So hapa naomba usikilize kidogo tu, kwa sababu itakusaidia kuweza kuelewa vitu vingi ambavyo atakuelewesha. Bodi ya watu wanaodili na madokta walimpa kesi ya mambo 8. Msikize anachokisema.
There have been a lot of questions about what's happened with the medical board.
Kunakuwa kuna maswali mengi ambacho kitu gani kinachoendelea kwa ajili ya bodi ya medical.
Hearing in the medical board witch hunt, the little fishing expedition that they started back in 2005.
Na hizi kesi zilianza mwaka 2005.
And essentially the 8 charges that they filed me with all sorts of very egregious charges and allegations
Na mambo 8 ambayo wamenishtaki, mashtaka 8
that we said years ago were completely false. In fact, I said publicly that if I
Msikilize. Na anasema kwamba nilisema hayo mashtaka yote 8 ni ya uongo na nilisema wazi wazi. Sikiza alichokisema. Na ni maneno huwezi kusema unless una uhakika 100% unachokiongea.
was guilty of any one of those individual charges of
Alisema kama itatokea kwamba nimefanya kosa lolote hata moja kati ya hayo 8, kwamba kweli nina makosa,
the total of 8 charges that brought against me, that it was the obligation, the fiduciary, and the ethical responsibility of the medical board to immediately take my license.
kwamba ni wajibu kwa bodi hiyo ya medical wachukue leseni yangu, kwamba hayo mashtaka 8 ambayo waliweka dhidi yake, kama itagundulika kwamba ni kweli hata moja, basi wamnyang'anye leseni yake.
And of course they didn't. And
Lakini anasema hawakuweza, hawakufanya. Kabla ya ugonjwa huo kutokea, alisema. Sasa msikilize Dr. Fauci, alafu mtaelewa ninachokwambia.
There will be a surprise outbreak.
There will be a surprise outbreak, kwamba kutakuwa kuna mfumuko wa surprise. Na mtu akishakwambia surprise, sio surprise tena. Cha kwanza. Cha pili, inatakiwa uwe na uwezo wa kuread between the line. Hajasema kwamba data zetu zinaonesha hivi, hajasema kwamba research zetu zinaonesha hivi, hajasema utafiti wetu. Kasema straight kwamba ni mtu ana uhakika na anachokisema, there will be a surprise outbreak. Kwa hiyo anajua kinachokuja.
I've had the opportunity and the privilege and the pleasure of serving in 5 administrations.
Anasema kwamba nimekuwepo kwenye madaraka haya kwenye kitengo hichi awamu 5 za marais watano, cha kwanza. Kwa hiyo ukisikiliza hajakwambia kwamba baada ya kufuatilia vitu kwa muda mrefu, no, kajiongelee kwamba yuko hapa. Kwa hiyo anajua mipango yote.
I thought I would bring that perspective to the topic today is the issue of pandemic preparedness.
Umesikia pandemic, yani ni janga. Kwa hiyo tujiandae kwa janga, maandalizi ya janga.
And if there's one message that I want to leave with you today based on my experience, and you'll see that in a moment,
Anasema na kama kuna kitu ambacho
is that there is no question that there will be a challenge, the coming administration, in the arena of infectious diseases, both chronic infectious diseases in the sense of already ongoing disease, and we have certainly a large burden of that, but also there will be a surprise outbreak.
Kwa hiyo anasema kwamba awamu ya rais inayokuja wajiandae, kutakuwa kuna surprise ya janga ya magonjwa ya kuambukiza, lakini pia
Be a surprise outbreak. And I
there will be a surprise outbreak, kutakuwa kuna mfumuko wa magonjwa ya ghafla. That's not a surprise, you cannot say it's a surprise wakati unajua kinachokuja. Part 2 tumeishia hapa. Part 3 ndo tutafunga topic yetu hii ya depopulation, and nitazungumzia elimu, nitazungumzia afya na connection yake na baadhi ya shuhuda. Then we move to the next one. Wanafuse, tutana kwenye comment section kama mna chochote cha kuongezea, kama kuna kitu chochote nimekosea ungependa kunirekebisha, lakini turekebishane kwa facts, sio kwa ushabiki.
It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, on my YouTube channel DJ Smart 255. Social media zote au platform zote natumia DJ Smart 255.
DJ Smart.
Easy.